Majamaa, mimi ni bulanda siku hivi. Jana kuna video fulani hapa community imekuwa ikitrend, mjamaa ikikula round. Siku hiyo video inaonyesha mpanasu fulani amechukua nini? Amechukua kidimanga, alafu anapiga nini? Anapiga materi fulani kwa windscreen. So wajamaa wakasema ati mpanasu alikuwa amepanda ile manyanga, lakini ati Concord ikakuwa ni aje, ikakuwa ameulala na change yake ya nini, ya jongo moja. Kumbe si hivyo. Pale ripoti iko pale Central Police Station nasema ule kadere na umpanasu mwenye alipiga ile dinga nini, dimanga, kumbe ni wase wenyewe wanatambuana, alafu ni wapenzi. So alafu ule mtu wa chuna muona kwa hiyo video ikimbia ni kama ndakukolea hiyo mpanasu akiwa ameangusha hapo chini ni mtoi wa kadere na umpanasu. So inasemekana kadere amekataa kulipa school fees. I mean, ni bulanda.
Sasa unakataje kurudishia msee change yake? Sema tu ile ukweli. Unakataje kurudishia msee change yake, eh? Alafu namwambia afanye vile anataka. Ni sawa, Kadere ako na kiburi, sikatai. Huo Kadere alikuwa na kiburi, alimwambia fanya vile unataka. Kitu kingine naona wako na nguvu ya kumkimbiza, lakini hawana nguvu ya kumpatia balance yake. Kusema tu ile ukweli. Eh? Msana akausha change yako. Hai. So, baada hizi madrama mingi mingi, usifanye aje? Tumia pochi la biashara. Kama unaona yenyewe huyu msee hapana, huyu nikimpatia dhao yangu hii, hakuna kurudi. Scenario ni mingi pale Nairobi, wasa wamepitishwa. Umepitishwa na hiyo change yako inaenda hivyo. Kuja kutrace yule msee anakuambia nini? Ulinipatia 100 na inaugeuza hivyo na inaenda hivyo. So ushajipata kwa situation yenye umegeuziwa change yako na ukaambiwa ni aje? Ama akaenda tu nayo sana. Wako wengi sana, wako kadhaa.
Yes, a viral video shows a woman smashing the windscreen of a matatu with a stone in Nairobi as shocked bystanders watch. In the clip, the visible angry woman hits the vehicle while people around her try to process what's happening. When the matatu driver approaches her, reportedly to question her actions, the crowd suddenly turns against the driver and begins attacking him instead.
In the beginning.
Be in the beginning, let's see this video.
Murife toka.
Mnaniangalia nini as if mi ndo nilipiga hiyo gari?
Story si ni yako.
Oh, mesha sound kwa kazi kwa like mnanibully. Yeah, nasemaga kuna always an easier way ya kusolve situation, but ndo dem ashuke achukue mawe apige gari, it means kuna situation yenye ili escalate to vitu zenye wawangeweza kucontrol.
Always.
Again, sitaki kutetea any side, but sometimes nani drivers na ma kegonyi Makanga wanakuwaga very rowdy.
Makanga.
Unaweza patia msee hata pesa yako akate kukurudishia change. Umeona tumesikia cases where makanga amerusha msee nje kwa sababu alisijua alikataa kulipa 30 bob, sijui aliitisha change yake and such things. Economy ni mbaya, unapatia mtu pesa, unapanda akiwa amekwambia gari ni 30 bob, ya kushuka anaanza kuambia gari ni 80 na ni 80. So a lot of situations zina escalating sana, mambo kama hizi, but to avoid losing lives there's always a better way ya ku solve such situations.
True.
So I don't understand what really happened, but hopefully situations may, I'm hoping wali solve hizo issues, but kupigana pia, unajua ukipiga dem tao itaanza kuwa issue, ndio utageuziwa hata kama wewe ndio ulikuwa right ama whatever. So yeah, let's just be very careful.
Yeah. When people talk about mental health, I think hizi ndio vitu pia tuna consider, especially pale hatuna context. There's conversation online about venye alikuwa ametreatiwa, apparently alikuwa amepeana thao and then conductor lose bila change, akamwambia fanya venye unataka. So akaona hivyo ndio yeye anataka kufanya, akafanya allegedly. But the reality is tuna engage na watu on different scales every day.
Kama ulikuja na cab, ulideal na msee wako wa cab. Kama ulienda salon leo, ulideal na mtu wako wa salon. Kama ni mtu wako wa duka, and there's a level of respect we owe each other as a society. So in as much as possible, regardless of whatever you're going through, it's necessary for you to always be the one de-escalating the situation. And I feel like if everybody just walks around with that mindset, tunaweza avoid escalations kama hizi.
Alimwambia fanya kile unataka.
Allegedly.
Allegedly alimwambia fanya kile unataka. Ah.
In this situation kila mtu ako na makosa. Dere ako na makosa na pia the lady ako na makosa because musema kuna vile Natalie amesema kuna makanga bedhe, hata mi 2 weeks ago bedhe alinibo like vile tu na kuongelesha hizo story zote. I feel like mi ni customer, hata tukikosana niongeleshe tu vizuri because kila mtu ako na hasira yake. But kama allegedly kama alikuwa ameipana hiyo do because alikuwa anamuuliza conductor ako wapi, anamwambia fanya kile utafanya, dere uko na makosa. Na pia mdem uko na makosa because you need to control your anger, because niko sure alipelekwa police station juu hiyo windscreen utalipa no matter what, hata kama change ulipatiwa ama kupatiwa, yeah, windscreen lazima utalipa, na windscreen ya hiyo mat set ni pesa kidogo, ni domob sana.
A crime has happened. Yeah.
So I feel like sometimes when you do something because of anger, angalia like the consequences hizo vitu zote, because na understand huo madam ama sijui kama ni mtoto wake ako na yeye alikuwa anampeleka shule ama ni sister yake, like ako na uchungu hizo vitu zote, but in this life kila mtu ako na hasira, let's just control it.
Consequences.
Na vile Natalie amesema we can find a way to solve hii kitu yote. Yeah.
Kabisa.
Sheria gari aje? Mbona hujaniambia nishuke ndio nikupee pesa?
Wewe shuka chini nikupe change yako. Hakuna maneno na change yako.
Nipatie change.
Wewe
Sawa, twende. Twende. Yaani kunipe unataka ukuamile nashuka hapa aje saa hizi na ushanipitisha huko?
shuka chini nikupe change, wacha kuongea vitu mingi. Si shida yako, utarudi na ndoo yako tu.
Nipatie pesa. Nipatie pesa kwanza.
Shuka chini nikupe change.
Nipatie do.
Shuka chini nikupe change. Ndio hiyo yako. Shuka chini nikupe change.
Na si unipe.
Si shuka basi nikupe change.
Ndio hii mkono yangu, nipatie pesa. Shida yako ni gani?
Shuka hapa chini nikupe change.
Sawa, twende. Sasa ukinipea ukiwa hapa mkono wako itakatika ama?
Ah, wewe tuende.
Sawa, twende.
Unifungie mlango. Nifungie mlango jambo. Nisukume hii mlango hii. Mlango kaloke.
Hivi ndivyo gari kama hii ilinifanya, ananinsistia nishuke, anachukua simu yangu ndio aweke paybill, wakaenda na simu yangu. Sasa hizi wewe kunipea 30 bob, unasema nishuke tena.
Ni gari, ni gari. Ni gari,
Singerecord juu sikuwa na simu and I was very confused.
ni gari, ni gari, ni gari.
Eh? Najuaje kama ni mwenzako?
Nimekwambia vizuri, shuka chini nikupe change yako. Hiyo ni kitu ngumu.
Sasa nikuuliza, na wewe kunipea hapa ni vigumu? Eh?
Aweka yuko basi.
Kunipea change yangu ndio nishuke. Mbona nataka nishuke ndio drive off uende?
Wewe ulikuwa unataka
Mimi nikikosa hata 10 mtaniangusha chini nikakufe juu ya mbao ama nini?
Madam, niko na madam, hizi coins zote niko nazo.
Mbona hujanipea?
Mimi niko na dogo.
Mbona hujanipea? Eh?
Shida yako hiyo sasa. Ronga.
Kaa nayo ni sawa, enda nazo.
Change yako nitakupea ukiwa hapo chini. Utaenda na doo yako.
Nimekwambia aje, hata sitaki, enda nayo.
Utaenda na doo yako.
Sitaki.
Utaenda nayo.
Kama unipei hapa nikishuka sitaki. Si ushanipitisha?
Sawa kama utashuka.
Eh, uko sawa. Enda nayo. Nyinyi ndio wale mnakuwaga na nia zingine mbaya na watu kwa gari. Mtu anashuka alafu na speed off unaenda, unabaki na fare ya mtu.
Hata huyu amekwambia shuka chini wewe pesa yako.
Nani? Yeye ndio nimepea do.
Wacha kuniletea ujinga wewe.
Yeye ndio nimepea do ama ni wewe?
Wacha kuniletea ujinga.
Wewe kwenda huko. Nakuletea ujinga gani? Nimekulipa do unirudishie change. Una insist nishuke kwanza.
Madam vipi? Madam nakurudishia 30 bob. Shuka hapa chini nikupe tu.
Mbona hujanirudishia huko hivyo ndio nishuke? Mbona unataka kuniweka hapa?
Si nataka kukurudishia tu kakataa.
Hapana.
Shida yako hiyo.
Sawa. Twende.
Tunakuja kukula madereva kichwa hapa ni kuibia.
Wewe nimekupea tu change, nimekupea do, nirudishie change. Simple. Alafu nishuke.
Utashuka pale chini nikupe tu. Utashuka pale chini.
Fanya hivi, hata sizitaki, chukua.
Tuende.
Chukua. Na hii tabia yenye mnafanyianga watu hivyo kwa magari, mtaacha hii ujinga.
Wewe enda.
Atishuka ndio nipea. The last time nilifanyiwa na gari ingine wakaenda na simu yangu.
Shuka chini nikupe change yako. Wacha maneno mingi.
Nimekuambia hata siichukui.
Usichukue.
Chukua enda nayo.
Wote usichukue.
Sawa? Chukua enda nayo.
Usichukue. Piga picha peleke.
Don't want peace. I want problems always.
Kasongo mbona wewe songa libala. Oh yeah.
Shipi huyo mtu ningemkimbisha mpaka Nairobi.
Mpaka mahali angesimamia. So ndio my daughter akaniambia, "Mom, nimefunga mshipi." So luckily he stopped. Me, I never knew he's gonna stop. I knew anaenda. So ilikuwa kaende kaende, tuende na yeye. Nikauliza mtoto wangu, nini yangu iko? Bas, kaende kaende. Sasa akasimama stand. Vile alisimama nikaambia Mungu asanti. And that is when I got out. Coming back, my daughter has recorded me. Akaniambia, "Ah, hii nayo mom singekosa kuchukua." Na nilichukua Saturday around 11 12. Na nilipost jana. So si ya jana. So that is what happened. And let me tell you, it's good to have a clear picture of what happened. So I parked behind him. Sikutaka kupark mbele yake kwa sababu angetoroka. So I parked behind him. Kupark behind him, nikachukua kijiti changu, nikaenda nikamwambia, "Wewe ulikuwa umeniingia vibaya sana." I don't insult, I don't do dirty words. I was like, "Wewe umeniingia vibaya sana, ni vizuri kurespect."
Ninyamaze. Alafu unaniita umbwa mimi. Who is the umbwa hapa? Unajiguzaguza ukiangalia mwanamke hata hujui. Hata heshima, jipe heshima wewe. Eh? Hebu nyamaza. Wewe umeona nikijiguzaguza? Wewe si umeniuliza mimi nilikuwa naangalia wapi? Wewe ulikuwa unaangalia wapi ndio ujiguzeguze? Hebu pata heshima na upeleke kwenye unapeleka.
Tutulie tu.
I am okay.
Yake gani? Ona zake kama anaona unamsumbua.
First of all, let's start with this immediate video that went viral. Did you plan for this?
Okay, this is what happened.
What is the story behind wewe kuitisha fare na nguvu?
Sasa nimekaa kwa gari, naambia huyo conductor nipe change, and the guy is like ananiignore, namuona akishuka. Alafu unajua siku hizi makondakta wana change change, wanabadilishana, na niko na 50 bob mbele nyuma, niko nipe change, ananiignore.
Ulikuwa unatoka wapi mpaka wapi?
Nilikuwa natoka Junction. Nilikuwa natoka huko Allsopps nikienda Junction, Kayole Junction. So niko nipe change, nipe change, nikasema huyu ananichezea, ajui mimi ni content creator. Nikachukua kamera nikaeka hivi chini. Nikaanza nipatie change. Alafu kidogo kidogo nasikia out of nowhere mtu ananiambia wewe nyamaza hapo, nikasema sawa ndio nakutafuta. Nikageuka tu nyuma nikamwambia usiniambie, akaniita we mama. Hey, I'm only 20, I'm children.
You're only 21.
I'm only 21. Sasa hiyo ndio ikaniongeza hasira.
So did you actually get angry, like literally?
Okay, naweza sema yes, I got angry, but at the same time ilinibamba.
Are you such a narcissist?
Because ilinibamba kwa sababu sasa nilipea kila mtu attention. Like kila mtu Nikasema basi sasa kila mtu ako kwangu, wacha ni make now movie.
The whole matatu.
Alafu mtu mia kando yangu ananishika, ameona huyu, wewe umetokea wapi? Ati calm down madam. Nikamwambia wewe usiniguse. So ndio like sasa hiyo ndio nikaingililia sasa. Then after hiyo kitu yote naona hao watu wamewaka, naweza fukuzwa ya ukweli. After kuambia nyinyi ndio mtashuka, naweza wapiga makofi, nikaona hao wamewaka. Acha ni apologize. Nikasema poleni hawa. Kweli mjini. Sasa after kukata naambia tu it was content guys. Mimi ni content creator, nielewe.
Ni prank. Angalia ni kamera, ni prank.
Niambia guys, ni acha tu nda post, ni nda post guys.
Did you actually get your fare back?
Yes.
How much? Ilikuwa change ilikuwa how much?
50 bob.
Ma'am, hii 50 bob nimekufanya sasa.
Ewe, 50 bob ni nyingi.
Where? So you actually in university?
Yes.
What do you do?
Okay, Ndio nimeenda ku register.
What are you doing?
So nimeenda hata admission letter yangu iko somewhere. Sasa nilikuwa ninasomea Kenyatta University. Ya nini theater and film. Yeah, sasa nikasema mimi ni mtoto mdogo kwa sababu sasa nitatoa wapi pesa? Na ni pesa nilifanyia kazi na ni yangu. Si I have all the nini power to ask for my money.
Yeah, exactly.
Kwambia kama mnipatii pesa, wacha niwaonyeshe. Sasa after kutengeneza hiyo video na iplay kwa gari wanasikia, ai walicheka.
The whole guy.
Walicheka, ai.
So are you friends with the conductor now?
No.
Mashallah.
Asimi nimemsia amenifanya nimetrend, sasa nisimsamee. Hata nikikutana naye naweza mwambia asante sana ndugu yangu, kama si wewe singekuwa hapa saa hii.
God, I love you.
Kama kuna kitu siwezi ingia ni matatu. Hata uniambie sijui utanipea 1 million Kenya shillings, I will not enter that. I will not enter that car, man. I will not enter it. No. No.
I just feel claustrophobic. I just feel everything phobic, sweat phobic, people phobic, everything. Eti matatu. Mimi niingie matatu. Me, I'm taking my boda. Me, I'm taking my tuk-tuk. And I feel bougie, I'll take my Uber car. But matatu is the last thing you'll ever see me inside.
Tukiendelea hivi tutajipata sisi wote wengine tutarudi kama vile wanasema tulikuja na samaki, tutarudi mahali tulitoka. Wale walikuja na miwa wa Kisii watajipata huko, wale walikuja na miraa wa Meru watajipata huko Meru. Kwa hivyo kama italazimu kura zetu zifanye Ruto akuwe one term president, akipenda arudi tena kama Trump, hiyo ni yake. Lakini mimi naambia Wakenya tukaeni makini na tukae gangari, tusiimbe two term juu mtu anashiba.
Usinibo bo bo bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot. Naongeza skari mingi waulize the sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris apatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.